Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo na vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine. Unaweza ukaniita daktari au kansela Zawadi kutoka shule la uzoefu. Mimi namshukuru Mungu kwa uwezo wake, kwa wema wake, kwa upendo wake kwangu. Na ndio maana nimeona niimbe huo wimbo kwamba roho yangu na imwimbie Bwana, kwa sababu yeye ni mkuu, matendo yake ni makuu sana kwangu sana. Kiufupi, ninakuja kwa kipindi hiki cha sio kiroho bali kimwili, lakini ninachotaka tu kusisitiza ni kwamba wiki hii inapoisha, tunavyomsogelea Mungu sana na tunavyozidi kuongeza vitu vya kujaribu kumsogelea Mungu, ikiwemo mifungo, ikiwemo mikesha, vyote ni njia ya kumsogelea Mungu, lakini tusisahau kutunza pia miili ambayo Mungu alitupa, kujijali, yani kunywa maji sana, kula vyakula, kuzuia baadhi ya vitu ambavyo ikiwemo na kulala. Nikisema hivyo acha nicheke kwa sababu ninayoongea hivyo nimejigundua tu, lakini imekuwa mapambano makali, sio kidogo. Nikisema mapambano, wacha tu. Lakini ya tusisahau kutunza miili yetu, tusisahau kujijali, tusisahau kujali afya yetu. Mungu anatujali na Mungu anaijali sana, na mara nyingi huwa anatulinda kweli, sio kwa sababu tuko tunatenda sawa sawa. Mfano mimi, hiyo miaka yote ya maisha yangu ambayo nimekuwa tu mlaji mbaya, lakini nimeendelea kuishi. Nazidi kukonda, hiyo ishara haingii kichwani, nakonda bila mpango. Na kuwa mtu ambaye siumwiumwi ndio, lakini baridi ikinipiga inanipiga na roho yake yote na nguvu zake zote. Kwa hiyo unakuta inabidi Mungu kwa namna yoyote atumie chochote ambacho shetani anaweza akanipiga nacho kuniambia we utazami kitu ni shida hiki. Sababu ni kweli Mungu aliwahi walisha watu, lakini ilikuwa wakati chakula hakipo. Kwa hiyo kama shida ni chakula, fanya kazi. Kwanza kuna faida nyingi za kufanya kazi. Natamani hiyo video nitengeneze tu video nyingine tofauti tu Tofauti tu kando ya faida za kufanya kazi, kazi za mwili, kazi za nguvu. Lakini ya nilichokuwa tunataka kuongelea zaidi, samani, zaidi ya yote kabisa ni kwa umuhimu wa kufanya, wa kutunza miili yetu, kujali afya yetu. Kwa hiyo weekend inavyoisha, ombi langu na ninachotaka kuwasisitiza siku ya leo ni tutunze afya yetu, tujali afya yetu kwa kunywa maji, kwa kula, kwa sababu kuna madhara mengine tunakuwa tunayakuta. Mungu si wa kulaumu, ni sisi wenyewe, na yanaweza kuzuilika kabisa. Kwa hiyo tusitengeneze storia ambazo zitakuwa, kwa Kiingereza wanasema ati stories that touches. Yani story ambazo zinafanya mtu anakusikilia huruma wakati ulikuwa na muda wa kuweza kuzuia. Kiufupi video yenyewe haijakaa professional sana hata, lakini ilikuwa tu ya ghafla. Ila natumai ujumbe utakuwa umefika. Weekend njema, na tusisahau kumshukuru Mungu kwa wema wake, kwa afya yake, kwa umbali huu, huku tukiendelea kufanyia kazi yale ambayo Mungu anazidi kutufundisha katika safari hii, aidha kwa watu ambao unawasikia, ikiwemo hii video. Kama utakuta labda kumbe kulala kwangu mimi, kutokulala kwangu usikuwa na mpangilio, wakati mwingine unaweza kuwa kwa ajili ya Mungu, but unapitiliza, bado mwili ni ule ule. Bado mwili ni ule ule. Kuna wakati unafikangu na kugomea, basi unaishia kuona ni kama una vita vya kiroho vya mamlaka ya we. Vita vyetu sio vya mwili na damu. Kumbe tatizo ni mwili haujapewa usingizi, umeamua kutesa kupita kiwango chake. Ni kweli wakati mwingine tunatakiwa kutesa mwili ili kumpata Mungu, lakini pamoja na yote tusisahau kwamba na mwili wenyewe pia una kiwango ambayo kikifika mwisho, basi unaweza ukajikuta umesababisha madhara zaidi ambayo ungeweza kuzuia. Kwa hiyo weekend njema, mfuatilia hayo tunavyozidi kumsogelea Mungu, tunavyozidi kumshukuru kwa mioyo yetu yote. Lakini tusisahau na hili ni muhimu sana sana sana. Amen.